Ninaitwa Mwesigwa Zaidi, ni wakili wa kujitegemea na ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na ni mkazi wa jimbo la Kibamba ambalo lipo katika wilaya ya Ubungo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na nimeamua baada ya kuwa nimetafakari kwa muda mrefu na kujiridhisha kwamba iko sababu na iko haja ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kibamba kupitia uwakilishi wa kisiasa. Kwa hiyo nimeamua sasa kutangaza nia rasmi kwamba mimi Mwesigwa Zaidi, wakili wa kujitegemea na kada wa Chama cha Mapinduzi, ninatia nia ya kushiriki kinyang'anyiro cha ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, na ni baada ya kuwa pia nimeridhishwa kwa kiasi kikubwa na namna ambavyo serikali ya CCM chini ya mwenyekiti wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sina shaka kabisa kwamba lengo langu ni kushirikiana na wana CCM na wananchi wote kwa ujumla, chama changu, kuhakikisha kwamba jimbo la Ubungo linarudi mikononi mwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia majimbo yote yaliyo katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo yapo chini ya vyama vya upinzani yarudi Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika kata zote ambazo zipo chini ya vyama vya upinzani zirudi katika Chama cha Mapinduzi, na hatimaye tupate ushindi mkubwa ambao utajumuisha kura za madiwani, wabunge pamoja na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi lengo langu ni hilo, na iwapendeze kwa pamoja kwamba hii siyo kampeni, lakini kama chama kilivyoelekeza kwamba kuanzia tarehe 1 kupitia maelekezo ya mtendaji mkuu wa chama, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali, alielekeza kwamba majimbo yako wazi yote, kwa ni ruksa wana CCM kujitokeza na kuomba kujua utaratibu uko vipi. Sasa mimi nimeamua kuchukua hatua hiyo ikiwa ni haki yangu ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni zake, lakini kwa kufuata maelekezo ya chama changu cha Mapinduzi ambayo yameelekezwa hivi karibuni na viongozi wakuu wa chama. Asanteni.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio.